Mimi naungania hii kiti katika ODM. Na unajua Kalonzo alikuwa hapa, akaonyeshwa nyundo. Alionyeshwa nini? Nyundo. Nafikiri nilikuwa huku Mombasa. Akapigwa pa, akasema basi mimi nitapita katikati. Si alifanya hivi? Sasa mimi nauliza tu kitu kimoja kwa ODM. Demokrasia. Na kama hiyo demokrasia ni mawe, kama hiyo ni mawe, na nimekuwa na unajua si ati natembea hivi hivi. Hiyo ODM ni sisi tumeisaidia kama kitu kingine, hata kushinda wengine ambao wanajidai wako huku ndani. Kama hawatanipatia haki yangu as ODM, as an ODM stronghold supporter, kama hawatanipatia haki yangu, they are advertising to the nation how they are going to treat you who are outside tomorrow and the day after. Hapa ni kweli ama si kweli? They are advertising themselves. And they say when somebody advertises themselves, usifikiri ni mchezo, huyo ni yeye. Huyo ni nini? My brother Raila Amolo Odinga. Ule mimi namjua. Kwa sababu namjua. I got to know him in 1991. He is my friend. He is my friend. And he has not done anything wrong to me. Rafiki yangu. Lakini ule mimi naona siku hizi kwa TV sio yeye. Sio yeye. Leta niseme ukweli. Ule namuonanga kwa TV akizungumza, akitembea, akipigana na wengine. Ai, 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 ai. Huyo si Raila ambao mimi namjua. Sijui ni nani amemshika ama ni nini imeingia kwake. That is not the Raila ambao alipigania ukombozi wa demokrasia hii nchi. Huyo si yeye. Huyo si Raila ambao amepigania mwananchi wa kawaida mdogo miaka nenda miaka mpaka yeye akafungwa, ameona madharau ya systems. Huyo si yeye. Ama ni yeye? Labda macho yangu ninunue, labda nitafute glasi zingine. Huyo ni yeye kweli? Tukaenda msafara mpaka swearing in. Tukasukuma huyu mzee wetu mwisho. Sisi tulinyanyaswa kabisa. Baadaye hata sisi tulistuka. Tukaona ameenda handshake. Nikampigia rafiki yangu, hiyo maneno unaijua? Akasema yeye hajui. Labda wewe unaijua, labda ni yako. Nikamwambia hapana, hiyo si yangu. Akaenda peke yake. Akaenda peke yake. Na hiyo ni haki yake, si ndio? Lakini kisiasa, kwa sababu tulikuwa kwa vita, siuende na majenerali zako, mshauriane mkiwa majenerali, mseme watu wamekufa, tunataka hivi, tunataka hivi, mfame MOU ya kuendelea mbele, si ndio? Kwa sababu wanasema hiyo ilikuwa handshake ya peace. Si wangeenda na generals, aliwaacha nyuma, akaenda na familia yake, na family, na hiyo ni haki yake.